Nawe, nawe. Baby, today you're here with me to stay. On my special day, baby, you're here with me to stay. On my wedding day, on my wedding day.
Fun for loving. Say Records.
On my wedding day, on my wedding day, on my wedding day, on my wedding day, on my wedding day.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Good thing.
Teddy B play Willy Ball and I lane some saxophone. It's our happy day. Pose, pose, pose. Pose, pose, pose. Hello, baby. So unajua siku kuu ni leo. Hello, baby. So unajua siku yetu leo. Hello, baby. So unajua na kuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata leo. Hello, baby, baby, baby. Wewe ndo sweet pie, sweet pie. Ndo nyama choma, choma. My sweet angel, my oxygen yo. Say yes I do.
Yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I do.
Say yes
Maharusi mambo?
Poa.
Adivera mambo vipi?
Safi.
Hongera sana bwana.
Shukrani. Sijui hata nielezeje. Yaani siwezi nikaeleza, it's so amazing.
Kwa nini?
Nina furaha sana kufikia hatua kama hii ya kuwa mke wa Alphonce. Katika ibada ya ndoa, kilichonifurahisha sana uwepo wa watu. Wameona kwamba sisi ni wa thamani sana mpaka wameacha shughuli zao kuja kuungana na sisi katika ibada hii.
Nimefurahi sana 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 kupita kawaida. Kwa akili za kibinadamu nisingetegemea kwamba ningeweza kukusanya watu wa namna hii. Kwa kweli najisikia furaha sana kuwa Adivera mke wangu wa maisha. Nampenda sana mke wangu. Nampromise nitamlinda, nitamtunza. Kilichokuwa surprise kwangu ni kuvalishana pete ya ndoa ya maisha.
Kitu ambacho nataka kumpromise mume wangu, kipenzi changu, baba wa watoto wangu, mwanangu wa kwanza.
Yes. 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 Yes.
Napenda kumpromise nitamheshimu, nitampenda na nitamlinda.
Sawa.
Wakati na hapa kanisani nimekumbuka changamoto ambazo tumekutana nazo ambazo zilikuwa ni ngumu, lakini Mungu alivyo ajabu katufikisha katika hatua hii.
Sina cha kuongea zaidi ya kuwashukuru wote walioweza kuhusika katika ibada ile. Mungu awabariki sana.
Nawatakia maisha mema.
Amina.
Karibu kwetu. Bye.
Karibu sana kwetu katika maisha.
You are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel, my oxygen.
Yes I do.
Yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I do.
Do, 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 do.
Yes, I do.
Mike nguvu. Jamani, makofi na vigelegele. Yesu mwana wa Mungu. Njoo njoo wazazi, jamani, makofi na vigelegele. Njoni niimbe, njoni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi. Njoo usikae, usikae, endelea kuja hapa. Wazazi wa bwana harusi, oye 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 oye, sijaona furaha yenu namna ile, namna ile. 1 2 3, shusha. Asante. Naomba wazazi wa bibi harusi msimame. Nyie naomba muamshe hawa, mje nao hapa mcheze kidogo. Karibuni, muinue wageni wetu. Karibuni, karibuni, muwakaribishe. Wazazi wa bibi harusi, karibuni, inukeni, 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 tujiunge hapa. Wazazi inuka, inuka namna ile, tucheze namna ile. Twende. Wapeni mikono ya baraka, wakaribisheni, waambieni karibuni sana. Alafu mnawaita katikati, katikati, karibuni wazazi, mcheze namna ile. Zunguka, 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 zunguka. 1 2 3, shusha. Wazazi mpe mkono mwenzambie ubarikiwe sana. Wazazi oye! Safi kabisa. Unayetazama mkanda huu, hawa upande huu ndio familia ya bwana harusi. Unaona madada wana furaha kabisa hawa. Madada simameni kidogo, jishaue kidogo. Madada oye, halo. Nakwambia shetani ameisoma namba. Hii familia iko vizuri, ni familia ya watumishi wa Mungu. Mambo yanaendelea vizuri. Kamela, unaona hii ndio familia ya bibi harusi. Watu makini kabisa, wanatabasamu, wako vizuri. Angalia kule hata wazee kule mbali, wazee wana furaha. Na ukiona mzee ametabasamu hivyo, ujue hii ndoa itadumu miaka 720. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na unayetazama mkanda huu, mambo yanaenda kuwa bam bam. Naitwa Jembe Mtungi wa Gesi Moto wa Pumba, mzee wa kazi MC Foka. Mwanzo mwisho taongoza sherehe hii kwa utukufu wa Yawe. Namba yangu ni 0759707671. Endelea kuenjoy.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufanyia nafasi siku ya leo kuwepo mahali hapa tukiwa hai kwa ajili ya kuwasapoti vijana wetu. Mheshimiwa ALPHONCE Peter Shedrack, familia ya mzee Shedrack, makofi tafadhali na vigelegele. Lakini na dada na familia ya mzee Frank Tambo, jamani jipigieni makofi. Safi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nyosha mkono kama una furaha mpaka kule mwisho. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya furaha mpaka kule mwisho namna ile. Ukumbi mzima mpaka kule mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mpe mkono mwenzio, mkono wa furaha kabisa, mwambie habari za jioni mheshimiwa. Na kama amependeza mwambie uko vizuri. Studio niongezee nguvu mic kidogo. Ukiona hataki ushirikiano na wewe, hama hicho kiti mapema. Na kama amependeza mwambie umependeza sana. Okay, unayetazama mkanda huu sasa, nataka niwalete Brighters ndani ya nyumba, na wakishafika Brighters utaratibu utafuata. Endelea kuenjoy.
Mahali nimefika, Bwana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Haleluya. Ninataka Baba,
Wakina mama hata vigelegele hamna. Wakina mama vigelegele havitoshi nasema. Twende. Wakina mama raha sio raha. Twende, twende. Hawa ni mamisi Tanzania hawa, dada zake na bwana harusi. Haya, twende namna ile. Wazazi wa bwana harusi na bibi harusi, naomba makofi ya kutosha. Kamua, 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 kamua. Safi sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jamani, mmependeza. Pendeza sana. Sasa kama nyinyi mmependeza hivi, je, maharusi itakuwaje? Jamani, makofi na vigelegele kwa hawa watu wazuri. Asante sana. Dada, una mchumba?
Ndiyo.
Ha! Kiwanja jamani kimejaa hiki. Mabachela hiki kiwanja kimejaa. Naona mchumba.
Hapana.
Haleluya. Wachungaji ongezeni maombi.
Mabachela macho mbele kama tai ya msabato. Lolote likitokea unaweza kusema. Habari shosti. Na wewe ni kiwanja kiko wazi au kimekamata?
Kiko wazi.
Mabachela, hivi hapa nafanya ndio advertisement. Kila mmoja anatazama. Hapa hamna sijui. Hapa vipi? Kiwanja kiko wazi?
Kina mgombea.
Hilo jimbo limekamatika. Jamani, emnyosheni mkono mpunge kwenye kamera namna ile, mwasalimie watu. Jamani, ukumbi mzima makofi namna ile. Safi. Naomba mkae namna ile pale. Ninaomba madada wote muingie, twende kazi. Wakina mama vigelegele basi jamani. Twende, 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 twende. Naomba upige kigelegele cha ukoo mzima. Hiyo ni furaha. Basi unaitazama mkanda huu moja kwa moja, nataka nimlete mheshimiwa bwana harusi na besti wake ndani ya nyumba, na baada ya hapo takwambia kinachofuata. Studio, niletee bwana harusi na besti wake. Karibu. Ninaomba ukumbi mzima makofi na vigelegele wakati mheshimiwa anaingia. Sijaona furaha namna ile, twende. Jiachie mwanaume. Jiachie baba Alphonse. Familia ya bwana harusi oye! Familia ya bibi harusi oye! Endelea kuita mwanaume wa kweli. Punga mikono mwanaume, salimia watu. Mambo mazuri namna ile. Oh. Mambo mazuri namna ile. Jamani, vigelegele havitoshi. Jamani, wakina mama vigelegele havitoshi. Wapi Alphonse?
Katikati ya tabu, Mungu yupo. Katikati ya mateso, Mungu yupo. Katikati ya tabu zako, Mungu yupo. Katikati ya vita
Jamani, makofi na vigelegele.
hawezi kukusahau, hawezi kukukimbia. Oh, Mungu wetu
Wacheni asogee. Hawezi kukusahau.
hawezi kuacha ujifie mwenyewe.
Sogea huko. Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau. Mungu hawezi, hawezi, hawezi.
Usikate tamaa wewe, usirudi,
Hawezi, hawezi. Jamani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mheshimiwa bwana harusi wetu wa leo ndio huyu. Wangapi mnamkubali ndani ya nyumba? Mtamwangusha, mtamwangusha jamani, mna furaha sana. Muache, muache kwanza. Bwana harusi wetu wa leo ni modo wa kiwango jamani, makofi mengi kwake. Lakini ni mtumishi wa Mungu, makofi mengi kwake. Lakini ni mtoto wa kumi katika familia ya watoto 14. Msimwangushe, msimwangushe. Haya, ngoja nitumie Biblia. Biblia inasema tunda la Roho ni kiasi. Naomba msimguse tena. Ni professional wa mambo ya IT. Jamani, mpigieni makofi. Ni kijana wa kiwango, anampenda Bwana Yesu. Na huyo wa pembeni yake ni besti wake wa nguvu. Yuko makini, si unamuona? Lakini kwa taarifa yako, huyu besti wake ni mwanafunzi wake pia. Na wamependeza sana. Wapigieni makofi na vigelegele. Moja kwa moja nataka nimlete best lady ndani ya nyumba, na akifika hapo best man utaenda kumpokea, umlete huku mbele.
Mwisho wakati bibi harusi anakuja ukumbi mzima tutasimama. Twende kazi best lady.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara.
Jamani, makofi kwa best lady basi jamani.
Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima.
Mambo mazuri kabisa.
Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu, umeingia kwangu,
Wapi Mwangoka? Wametoka Mbeya. Jamani, watu wa Mbeya kama mpo makofi mengi.
nuru ya Injili, wake Kristo umeingia kwangu, mimi nang'ara.
Endelea kuja na mke wako namna ile. Safi kabisa.
Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Vigelegele havitoshi watu wa Mungu.
Umenifanya ning'are, Yesu,
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu.
Yesu,
Safi kabisa. Mama Mwangoka kutoka Mbeya. Naomba tusimame wote kwa pamoja, ukumbi mzima ukiwa.
Simama wote wakina mama.
Mtoto wa kike dada Adivela, ninakuomba ujiachie, maana shetani anajua kwamba Bwana Yesu ni mshindi, na ndiyo maana umeshinda, na leo Mungu amekufanyia heshima. Cheza kama hautacheza tena. Kanyaga mafuta studio, twende.
Walikusema, walikucheka, lakini kesho mambo yatakuwa shwari, mambo yatakuwa shwari na wewe. Panguza macho, panguza macho, panguza macho ili uone mbele,
Haya jamani, kama una kitambaa punga hewani namna ile.
uone mbele.
Ongeza spidi bibie, twende.
Panguza macho, panguza macho, panguza macho ili uone mbele, panguza macho ili uone mbele, utacheka tena.
Endelea kupunga kitambaa, kama una kitambaa vua wigi mama, tikisa hewani namna ile. Twende.
Ulikula nao, ulicheka nao, hata kutembea ulienda nao, ulikula nao, ulicheka nao, hata kutembea ulienda nao, unaona nao, wako wapi? Unaona nao, wako wapi? Walikuacha ukizubaa, walikuacha ukilia,
Wakina mama, raha sio raha. Wakina mama vigelegele wakati mheshimiwa anakwenda. Twende, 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 twende. 1, 2, 3, shusha. Mwanaume mkumbatie bebi wa kwako, kumbatia tu. ALPHONCE, kumbatia mke wako. Kumbatia kabisa. Jamani, vigelegele namna ile, vigelegele namna ile. Safi kabisa. Kamata mke wako kwa mapozi mcheze. Twende. Naomba nafasi, naomba nafasi, naomba nafasi.
Panguza macho ili uone mbele, panguza macho ili uone mbele, utacheka tena. Panguza macho, panguza macho, panguza macho ili uone mbele,
Studio namna ile. Kama hauna roho ya shetani ndani yako na ni mtoto wa Mungu, hebu ninaomba makofi mengi kwa maharusi, wamependeza sana. Kabla tujaendelea, nimlete mtumishi wa Mungu Mchungaji Dani kutoka kanisa la Divien Nyamanoro, ambapo bwana harusi anafanya kazi, aje kupiga upako ili tuendelee. Na wakati anakuja, niombe Mheshimiwa Felix Pozamenia, popote ulipo, naomba uanze kusogea na wewe. Karibu Mheshimiwa mchungaji. Wakati anakuja, naomba makofi mengi kwake. Kama desturi, naomba leo ucheze kidogo. Ucheze tu kidogo. Achia hiyo kitu. Twende, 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 twende pastor. Jamani, vigelegele kwa pastor. Bwana harusi sogea. Jamani, vigelegele kwa na makofi namna ile. Kamata. Asante sana. Hawa ni mtu na mfanyakazi wake, wako vizuri. Wapigieni makofi. Mtu na bosi wake. Asante. Pastor, nimekupa mtihani mzito kwa sababu najua wewe unajua kutoa pepo tu. Leo nilikuwa nataka nione kama unajua kwenda na biti, lakini nimeona uko vizuri. Jamani, mpigieni makofi pastor. Karibu.
Basi tuombe. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wetu unayetupenda, Mungu uliyomuumba mtumishi wako Alphonce na Adivera, tunakushukuru kwa wema wako kuwawezesha kufanikisha jambo hili. Tangu waanze kupendana, walianza na wewe na leo wanahitimisha na wewe jambo hili, kulionyesha mbele ya watu na mbele ya kanisa kwa ujumla na mbele yako. Ninaenda kinyume na kila falme zote za giza. Yule mfalme aliyemsumbua wakati wa Ayubu, aliyejialika mwenyewe, umkamatie pale nje, ukamfunge minyororo na malaika zake, asipate nafasi ndani ya ukumbi huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakatifu, mtakatifu, tuanze na wewe na tumalize na wewe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Wageni walikwa, mabibi na mabwana, huyo mnayemuona hapo amevaa shera ndiyo bibi harusi wetu, anaitwa Dada Adivera. Wakina mama, vigelegele kwa mtoto wa mwanamke mwenzenu. Ni mtoto wa familia ya mzee Frank Tambo, lakini ni mtoto wa kwanza katika watoto sita. Jamani, familia ya bibi harusi, jipigieni makofi. Lakini pia ana mambo mengi huyu dada. Huyu dada ni nurse, ni nesi. Kwa hiyo mheshimiwa, ukiugua mafua unatibiwa tu faster. Lakini pia ni mama wa mapishi, wakina mama vigelegele kwake. Lakini pia bwana harusi ananiambia tangu wamefahamiana ni dada ambaye ni simple, lakini sio complicated. Lakini pia ni mtu wa watu, lakini pia ni mwimbaji. Jamani, makofi mengi. Lakini pia katika mambo anayopenda, anapenda kuomba. Wanasema wazungu prayer warrior. Makofi mengi kwa ajili yake. Lakini pia ni wife material. Kama kweli unampenda Bwana Yesu, makofi kwa bibi harusi wa kiwango kabisa. Mheshimiwa Felix, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya kamati nimesimama mbele za halaiki hii jioni ya leo na usiku wa leo kwa lengo la kusema neno moja tu na si kuongeza mengine. Tumekutana kwa miezi kadhaa tukiandaa mambo haya, hata sasa Bwana ametusaidia. Na kwa maneno hayo ninatamka rasmi baada ya maombi ya baba mchungaji kuwa sherehe imefunguliwa rasmi. MC tafadhali.
Twende. Kamata studio. Jamani, raha sio raha. Basi ni heshima yangu moja kwa moja maharusi wangu wafanye utambulisho na baadaye tuendelee na zoezi la keki. Karibu sana.
Sherehe oye! Sherehe oye! Jamani, nina furaha kupita kawaida. Nina furaha kupita kawaida. Tokea nimezaliwa sijawahi kukutana na tukio kama la leo. Nayaona maajabu katika ulimwengu wa leo. Awali ya yote nipende kuwatambulisha wageni wangu, japo wote ni wageni, lakini kuna waliotoka mbali. Nina wageni kutoka Kenya. Nipende kumtambulisha kwenu Pastor Kefa kutoka kaunti ya Kisii. Karibu sana. Leo ni special day to me. You are welcome.
Asante. Ngoja nimpatie mic Pastor Kefa, then we introduce watu wako kwa ujumla. Karibu.
Thank you so much. Praise God. Praise God once again.
Bwana asifiwe.
My name is Pastor Kefa Omondi.
Jina lake anaitwa Pastor Kefa Omondi.
I come from Kisii, Kenya.
Anatoka Kisii, Kenya.
But I minister under Bishop Ezekiel Ndubi,
Anafanya huduma chini ya Askofu Rubi
under the ministry of Kisii Pentecostal Ministry or CITAM Ministry.
kwenye hilo kanisa la Pentekoste la huko Kisii.
Our brother here is a great friend of ours.
Huyu kaka hapa ni rafiki yao wa ukweli. Jamani, makofi.
That is why we decided to come and even celebrate together with him.
Ndio maana wameamua kuja ili na wao wafurahi pamoja nao. Jamani, makofi mengi.
And I thank God because I can see he's married to a very beautiful girl.
Anashukuru Mungu kwa sababu kijana ameopoa jiko la kiwango. Makofi mengi kwake.
Okay, before I go far,
Kabla hajaendelea sana,
because I know there are many guests who are amongst us, let me just introduce my team.
anataka atambulishe watu wake aliokuja nao.
And because they are grown-ups, I will wish they say their names.
Kwa kuwa ni watu wazima, basi wanaweza kila mmoja akajitambulisha.
But before I give them,
Kabla hajawapa mic,
I have my beautiful and a friend of mine.
ana mke wake mzuri rafiki yake wa karibu na mke wake wa kiwango aongee. Karibu.
Hi.
Jamani, hai.
I can give my brother.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to take this opportunity this evening.
Na anachukua fursa hii adhimu.
First of all, let me introduce myself. My name is Onesimus Nyaboga.
Anaitwa Onesmo Nyaboga.
Yes. I'm here because of the invitation for my brother Alphonce.
Yuko hapa kwa ajili ya wito au mwaliko wa kaka Alphonce. Jamani, hata makofi hamna. Kamata pale Kenya.
Pale Kenya tunasema kwa lugha ya Sheng kwamba umekuwa people.
Aha.
Umekuwa namna gani? Mwambie people. Thank you so much.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jameni.
Amen.
Niko na furaha, furaha tele tele, kwa maana Mungu ametujalia tumeingia katika harusi ya kijana ambaye tumekuwa tumemtarajia na sasa ni mzee. Karibu uwanja wa uzee. Kwa majina Pastor Dennis Okero Mauti.
Ndio. Jamani, makofi mengi kwake. Asante, karibu mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
I'm Mary Dennis.
Anaitwa Mary Dennis. Jamani, wanawake wa Kitanzania tuendelee kukopi na kupesti. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkimuona huyu si kwamba yeye ni Mkenya.
Sawa.
Huyu amesababisha Wakenya wawepo Tanzania.
Jamani, makofi mengi.
Tangu mwaka 2007 nimekuwa pamoja na huyu tukifanya huduma pamoja.
Sawa. Sawa.
Na kwa ajili ya huyu wako kanisa moja na hawa.
Sawa. Sawa.
Kijana huyu amewafahamu hawa kupitia huyu kuja huyu kufikisha Tanzania.
Sawa. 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 Okay, sawa.
Lakini huyu naye hakuwa peke yake, ana kitu chema kuliko vyote kiko hapa.
Sawa. Sawa. Jamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen.
Mrs. Samson Makobela.
Asante sana. Okay.
Maybe ushauri wangu mmoja kabla hatujapeana zawadi yetu. Halo? Halo? Kuna tunda ambalo linaitwa ndizi. Sijui ni ndizi ni tunda au ni nini? Ndizi iliyoiva. Mtu akikupa unafanya namna gani? Unamenya, unaondoa maganda.
Ndio.
Alafu unakula ndizi.
Ndio.
Maganda unafanyia nini?
Natupa.
Ndugu yangu, leo umepata mke, dada yangu umepata mume. Wengi watakuja na ushauri au mashauri kama lugha kama hiyo ipo. Itakuwa ni kama ndizi ambayo imeiva. Usikule kila kitu. Sio kila ushauri inakuwa bora kwako. Sio kila ndizi inakufaa. Yale ambayo yatakuwa yanakufaa uweze kuyakula, uyameze, utumie vizuri. Na ile ambayo ni maganda ambayo haikufai, ondoa na utupe, ndoa yako itasimama.
Jamani, mpigieni makofi pasta.
Mwisho kabisa tuna zawadi ambayo tumetoa Kenya. Wewe ndio ifungue vizuri ukaiangalie tafadhali ile zawadi yetu.
Jamani, wapigieni makofi wageni wetu. Sana sana. Endelea.
Baada ya hapo, naomba mama kizaa chema, top 10 bora, mtoto wa
Unafanya namna hii. Jamani, vigelegele kwake. Sawa. Sawa. Tuendelee.
niombe nimtambulishe kwa ufupi kidogo, maana ndio mtu ambaye amesababisha sherehe hii kuwa hivi. Huyu mama amekuwa karibu nami sana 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 mpaka kufikia. Amekuwa mtu mshauri, nimeweza kukutana na changamoto nyingi katika maisha, lakini amekuwa ni mama wa karibu sana sana. Kwa hiyo nina furaha ya kupitiliza. Mama, karibu sana kwa sherehe ya kijana wako. Pia nipende kumtambulisha baba yetu mkubwa na mama yetu mkubwa, mlezi wa familia na mshauri wa familia. Baada ya kuondokewa na mzee, kuna aliyebaki na mamlaka. Naomba mzee wangu mzee Peres, mahali ulipo simame na mama.
Jamani, makofi kwa baba mlezi. Mzee wetu Pelesi amepiga suti kama waziri wa nishati na madini. Tuendelee.
Asante. Niombe nitambulishe wadogo zangu wa kike, dada zangu, ili tuokoe muda mahali mlipo msimame. Nitakuwa na utambulisho wa kipekee kidogo. Nitakuwa na utambulisho wa kipekee kidogo. Naomba kaka yetu mkubwa Mr. Gerard Peter. Kaka, naomba usimame mahali.
Jamani, mpigieni makofi huyo kaka, amepambana kama kaka. Makofi mengi kwake. Safi sana mheshimiwa.
Pia niombe mdogo wake na kaka mkubwa Mchungaji Daniel Peter, mahali uliposimama.
Huyu Huwaga anadili na mizimu tu. Makofi mengi kwake.
Bahati nzuri kwetu ukimwona mdogo anafanana na mkubwa, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kidogo kutofautisha. Niombe mdogo wake na mchungaji.
Hey, jamani, makofi mengi kwake. Asante.
Naomba na mke wake mahali alipo asimame. Jamani, katika familia kila mtu na kitengo chake. Huyu mkiona nimependeza hivi, kuna mwanaume ameumia nyuma. Huyu ndo amenipendezesha na mpaka hivi tulivyo ni kwa maombi yake.
Asante sana.
Niombe mdogo wake na designer aliyenipendezesha asimame mahali alipo. Niombe mdogo wetu wa mwisho kifanya kazi.
Mtamdondosha. Asante sana.
Niombe kaka yetu Noeli mahali ulipo simame na shemeji wapungie mkono.
Oh, Yesu ndiye. Yesu ndiye. Yesu ndiye.
Niombe kaka yetu mkubwa Ashkanazi Peter mahali alipo asimame apungie mkono. Niombe pasta wangu na mkurugenzi wangu wa kazini mahali ulipo apungie ukumbi. Niombe mzee wangu wa kanisa mzee Peter usimame na mama mahali mlipo. Niombe mchungaji wangu aliyefungisha ndoa hii mahali alipo asimame.
Yuko kwenye maombi.
Asanteni sana. Jamani, tuokoe muda, naomba niwatambulishe mablighters mahali mlipo, msimame mwapungie mkono.
So.
Niombe mwanafunzi wangu na besti wangu kutoka Mbeya, si jambo la kawaida kwa akili ya kibinadamu kutoka Mbeya kuja kwa ajili ya jukumu hili. Mahali ulipo mwapungie mkono baba. Kwa kweli nina furaha ya kupita kawaida, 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 kawaida kuliko. Nipende kumtambulisha kwenu, sio mchumba tena wala mke mtarajiwa, mke wangu kipenzi kutoka ndani ya moyo wangu,
Ndio. Exactly.
Miss
Acha! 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 1, 2, 3, shusha. Mtaje.
Malkia wangu, mke wangu kipenzi,
Ndio. Ndio. Ndio, endelea kumimina majina.
mama mfariji, mama mtia moyo, mama sio na gharama,
Ndio. Ndio baba. Ndio. Ndio baba.
Mrs. ALPHONCE Peter
Jamani, hii familia simngesimama mkapiga makofi na vigelegele namna ile. Asante.
Adivera, karibu katika familia ya mzee Peter.
Amina. Bibi harusi, punga mikono basi. Jamani, vigelegele kwake. Wow, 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 wow. Asante. Mpatie maiki mkeo aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote muda ni mali, naomba niende na muda. Naomba nimtambulishe baba yangu na mama yangu popote walipo, Mr. and Mrs. Frank Tambo, wasimame wapunge mkono. Naomba And Mrs. Robert, naomba msimame mpunge mikono. Naomba mama zangu wadogo wote, naomba msimame mpunge mikono. Naomba shangazi zangu wote, naomba msimame mpunge mikono. Naomba bibi zangu wote popote mlipo, simameni mpunge mikono. Naomba kaka zangu wote popote walipo, naomba msimame mpunge mikono. Wajomba zangu naomba msimame mpunge mkono. Dada zangu naomba msimame mpunge mikono. Shemeji zangu popote mlipo, naomba msimame mpunge mikono.
Mashemeji zako mamodo, hem tuendelee.
Naomba nimtambulishe Flora popote alipo, best yangu, rafiki yangu, popote ulipo, naomba usimame upunge mkono.
Wow, asante.
Kwa kipekee kabisa naomba Stella Malingumu ulipo, naomba usimame upunge mkono. Dada yangu wa shule jamani. Naomba niwatambulishe Mabrighters. Naomba niwatambulishe Matron. Naomba nimtambulishe best yangu, mpunge mkono. Lakini kwa kipekee kabisa naomba nimtambulishe mume wangu kipenzi Alphonse Peter Shadrack, nakupenda.
Asante bibi harusi, amgeuka, mgonge gonge kifuani, mwambie I'm here for you. Gonge gonge tu kidogo. Kaka Alphonse umekuwa kama vile mchungaji anasoma Zaburi 23. Sisi wanaume tuliooa kabla yako tukiwa nyumbani tuwaga tuna mapozi mbalimbali, hasa ukiwa unatafakari hela ili mwanamke akuongezee credit, unakunja nne, kunja nne mwanaume. Na muda mwingine tunapokuwa tukitafakari magorofa, kwa sababu lazima mwanaume wa ukweli uwaze makubwa, hata kama huna mia, endelea kukiri kumnunulia gari mke wako, kujenga majumba makubwa, kufungua makampuni zaidi ya hiyo kampuni ya Alpha. Jamani, hata hii kampuni inayo shoot ni ya kwake, mpigieni makofi. Unapokuwa namna ile unajigusagusa kidevu, mwanaume mjitahidi namna ile. Sasa wakati unapiga hizo swaga, mama atakuwa yuko busy namna ile. Bibi harusi anataka akupe surprise. Uko tayari?
Niko tayari.
Bibi harusi njoo. Bibi harusi anataka akuchezee kawimbo. Alafu wewe umtazame tu kwa swaga. Sogea. Mapozi ya kumtoa nyoka pangoni mwanaume kama huyu ni tabasamu la ukweli. Na hivi una dimples atakubali. Bibi harusi anapenda wimbo huu. Wow. Kaka una swaga. Ni shida. Studio, achia ngoma. Twende, twende. 1, 2, 3, shusha. Unaweka tu hapo katikati kwa bwana harusi namna ile. Twende. Karibuni.
Cheze kidogo. Blaza anajua hujui kucheza, ila leo utapambana. Jitahidi tu hata. Studio, bwana harusi anapenda wimbo huu hapa. Achia. Marafiki wa Alphonse, njoni mtunze huyu mwanaume. Karibuni, twende. Jitume, jitume mwanaume. Jitume. Twende. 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 Jamani, mtie moyo bwana harusi kwa chochote namna ile. Mtunze, mtunze na yeye. Marafiki wa Alphonse mko wapi? Wapi happy? Wapi? Kubwe. Mtunze mwanaume huyu. Twende. Wapi Mheshimiwa Peter na nani? Analeta 500 mkwala huo. Karibuni marafiki wa Alphonse namna ile. Wapi mama Malingungu? Mama missionary Maroha. Safi kabisa, mzee wa kanisa. Bwana harusi, njoo inua mke wako kwa mapozi kabisa. Tuendelee kwenye keki moja kwa moja. Best lady na best man, naomba mfungue keki hii. Saidieni kuna nini? Mwinue kwa mapozi kabisa. Jamani, makofi kwa hao wapenda nao. Makofi mengi kwao. Asante, natosha, weka hapo juu. Bibi harusi, chukua kibiliti katikati hapo, choma namna ile. Safi. Tena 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 kwa spidi. Chini yeah. Mpatie bibi harusi. Upepo ni mwingi lakini yeah. Vigelegele watu wa Mungu. Endelea kucheza maharusi wangu namna ile. Ai. Asante sana. Ninaomba basi moja kwa moja wapatie kisu maharusi, tuendelee. Sogea kidogo. Bibi harusi, punga mkono kwa wazazi wako, waambie bye bye. Huo mkono wa shoto pungie bye bye. Asante sana namna ile. Wapungie tena, wapungie tena, bye bye. I'm going to Alphonse family. Wapungie na kula kina Alphonse, waambie nakuja, nakuja, nakuja jamani, nipokee jamani. Asante. Iko na mingine? Asante. Kabla mwachie kisu mume wako. Okay, bibi harusi, washa hiyo mingine miwili. Washa na ule. Mheshimiwa Alphonse, rudi nyuma kidogo. Safi. Kamateni kisu sasa, mwanze kukata keki namna ile. Kamateni kwa pamoja. Haya. Inua kisu juu. Ashusheni taratibu. Alafu hapo hapo gandeni, tazamane namna ile. Alphonse, umenioa jamani. Mungu mkubwa. Kata namna ile, kata keki namna ile. Asante sana. Basi matron, sogea. Naomba mkae mtazamane. Studio, naomba mziki mzuri namna ile. Karibu Irene Abdu. Hapo hapo wakati wanakula keki na wewe unafanya utaratibu wa kufungua hii champagne. Sogea, sogea. Jamani, chukueni hiyo keki moja kubwa, mtaichangia mpaka ishe. Nyie ni kitu kimoja, sijui mtaishikaje, mnajua wenyewe. Saidianeni ila isidondoke, jitahidi. Itadondoka hiyo. Jitahidini, pambaneni. Ehe. Sasa kila mmoja anasogeza hapo mdomo wake namna ila mpaka inaisha. Wakati wa champagne inafunguliwa. Twende kazi studio.
Maisha ni kupambana, ni kushirikiana. Kama hiyo keki itaisha salama, hii ndoa itadumu miaka mingi. Jamani, vigelegele. Haya, Mama JB Decoration, mabesi sogea kwa pembeni namna ile. Mjitahidi hapo. Mtusaidie mlete tishu, zipatikane tishu hata mbili tatu. Tupate kule tishu hata mbili tatu. Pambana, pambana mwanaume, mnatazamana kwa karibu mpaka hiyo keki ishe. Fungua champagne. ALPHONCE umekamatika. Hiyo keki mpaka ishe.
Mapenzi mubashara.
Lipua. Jamani, wapigieni makofi na vigelegele wanavyoshirikiana hawa. Lipua, lipua, lipua champagne.
Mapenzi mubashara.
Fungua na ya pili. Kamedondoka. Kamedondoka. Chukueni kwa mwisho basi. Pambana. Nawe chukua mlishe kadogo tu. Lipua na hiyo ya pili.
Mapenzi mubashara.
Jamani, raha sio raha. Lipua na champagne ya pili. Basi mabesi msogee, mwape kitambaa wafutane futane midomo kama vipo. Kila mmoja ampe kitambaa tu wafutane. Lipua na hiyo ya pili. Wee! Were were. Asante sana. Basi kaka uko vizuri? Mmepambana, ile keki imeisha bana. Ndio maisha ya ndoa ni kushirikiana. Mapenzi mbuzi. Watoto chini ya miaka 18 fumba macho.
Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia
Wapigieni makofi.
Mapenzi mubashara.
kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru, eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima.
Tayari? Tuendelee, tuendelee. Hatari.
Uso wake Yesu, sura yake Mungu,
Jamani, makofi na vigelegele.
Mapenzi mubashara.
uwepo wangu ninauona.
Rudini kwenye nafasi zenu.
Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo.
Asante sana. Okay, best man chukua keki hiyo moja yenye mshumaa. Wapatie maharusi. Wapatie maharusi. Bwana harusi kamateni kwa pamoja.
Kama una hasule lazima ukule, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utakite, uburudike, jiachilie. Ila usisahau, sema nguvu zako, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Tena si hatia, spend your money, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Hata ukikosa, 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 sema asante, kweli wewe ni Mungu.
Haya, kabizini, kabizini.
Na ukipata, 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 sema asante, kweli wewe ni Mungu. That's where God is supposed to lie. You're not supposed to lie.
Bibi harusi kaa hapa.
You're supposed to buy.
Jamani, kwa kweli raha kama mwanangu alivyosema, na mimi NMC naomba kwanza, sijaongea, nitoe shukrani kwa ukumbi huu.
Ndio.
Kwa kweli mimi nina raha sana sana sana, singetegemea kwamba utanihifadhi namna hii. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana. Mwanangu, marafiki wa pembeni, marafiki wa pembeni ana maana. Mtu anaweza kaja kukwambia, bwana, unajua mke wako kipindi ulikuwa huko kazini alikuwa hivi na hivi.
Ndio.
Mwanangu, usijibu,
Wanaitwa mashirawadu hao.
usijibu, atakuwa wewe mnafiki, anataka kubomolea mke wako.
Mashirawadu.
Kwa kweli nakuelewa binti, umepata kijana mzuri, kitulize. Asante. Mungu anajua wewe nakuelewa, ni mshauri, na mimi pia si ni mshauri.
Na mwisho ulikuwa ujue kuhemea, sasa hivi uhemee.
Kamata. Baba kwenda kula mgahawani kwisha.
Ukiona mahali kalema kako nunua, kama ukikuwa ka Kigoma nunua. Mimi kwa kweli ni nina raha sana sana sana.
Ndio. Amina.
Mwanangu amenitia heshima kubwa sana.
Amina.
Na naomba ingekuwa baba yake yupo, tungekuwa hapa wote tunacheza, tunashikana, tunazunguka meza.
Ndio.
Lakini Mungu hakutaka.
Amen.
Lakini yote ni Mwenyezi Mungu aliyofanya.
Amen.
Mwanangu, nakuomba uwe mtiifu kama ulivyokuwa mtiifu. Nimemsisi na mema.
Jamani, makofi kwa baba.
Baby dance, dance, baby shake, shake, yeah. Hallelujah, Hosanna, girl, you I want. Get your body, banana, sweet in my heart. When you dance, you get
After nasaha, naomba mkabidhi. Pia bibi harusi anasema wazazi ndio huyu Alphonce nampenda, nimekufa nimeoza, jamani mniambie. Wazazi wanapokea. Jamani, makofi na vigelegele wazazi wa bibi harusi. Asante. Naomba mkae. Alphonce kaa hapa. Norbert Raphael kwa nasaha. Jamani, makofi kwa mzee, makofi mengi kwake.
Bwana pewe sifa. Sherehe oye! Ninapenda kutoa nasaha kwa Adivela na kwa Mkwelima. Kwanza niwapongeze sana, hongereni, hongereni, hongereni. Ndoto zenu za kufunga ndoa zimetimia. Mwanadamu ana sherehe tatu. Ya kwanza ni siku ya kuzaliwa ambayo mtu anakuwa hajitambui, lakini nyie mmeiona ile sherehe ya live ambayo ni ya kufunga ndoa. Hongereni sana. Niwaombe nianze na binti yangu Adivela. Mdomo uliponza kichwa.
Baba rudia.
Niseme kwamba binti yangu Adivela,
Ndio, muongezee mic kidogo baba.
mdomo uliponza kichwa.
Ndio baba.
Baba anaweza kaenda kazini kutafuta riziki kwa ajili ya familia.
Ehe. Sawa.
Changamoto inapokuja anapata stress, anapata mawazo katika mazingira ya kazi, kazi zinachanganya kwa ajili ya kutafuta riziki. Akifika anaweza akafika amehamaki. Wewe ndo wa kumtuliza. Mme wangu tulia. Huko ulikokuwa ulikuwa kwenye majukumu, lakini hapa nyumbani kulikuwa na majukumu. Lakini kama takuja amehamaki na wewe ukahamaki, utakuwa umeharibu mambo. Hivyo sivyo ulivyolelewa. Jaribu kutulia. Zaidi ya hayo, shirikiana na mme wako kuwa wajasiriamali, kuwa watafutaji. Magombano kati yenu yasipate nafasi, ila upendo utawale.
Katika jina la Yesu.
Upendo kila siku, mufikirie upendo, upendo, upendo. Upendo ukitawala, mabaya hayapati nafasi. Nawatakia maisha mema. Mungu awabariki, awatetee, awapiganie, awape uzao, na si uzao tu, awape na vitendea kazi vya kuwalelea watoto na kuwatunza na kuwasomesha. Mungu awabariki.
Jamani, makofi.
Maneno yako yote nimeyapokea, yako moyoni mwangu nimeyapokea.
Hapo hapo. Twende.
Mwenyekiti hiyo. Hiyo ni mwenyekiti tu, mpe mwenyekiti hiyo. Inua juu kidogo. Muinue juu kidogo mpate picha. Maharusi kamateni na nyie hapo. Wow. Tabasamu basi. Mabesti kamateni hiyo ya pili, muwakabidhi na nyie. Twende kazi. Maharusi rudi nyuma, twende kazi. Asante, imeandikwa non alcohol, kwa hiyo wachungaji msiwe na wasiwasi. Naona mzee wa kanisa pale anakoabudu Alphonse ananitazama. Maana yule mzee ni wa Farasi. Hapa toka, naweza kuanguka hapa. Mzee haina kilevi bwana. Usikemee pepo. Mungu akubariki sana. Basi naomba bwana harusi gonga na mke wako namna ile. Wow. Naomba mnyweshane. Msimwagiane kwa awamu awamu. Bibi harusi na swaga. Sema mwanamke unakaa kama umetoka kuchimba viazi au umeona FFU. Pasiwe kavu studio. Asante. Asante. Asante sana. Bwana harusi gonga na besti wako. Bibi harusi gonga na besti wako. Mabesti naomba kila mmoja ajinyweshe. Mmeshanyweshana nyie mpaka uji. Naomba wageni waalikwa niwasumbue dakika moja tusimame. Dakika moja tu, simama na kinywaji chako tafadhali. Kama huna tatizo simama na kinywaji chako mpaka kule mwisho. Studio pasiwe pakavu. Kamata kinywaji. Huu ndio muda wa kukumbusha yaliyokwisha. Muda wa mapatano. Haya, inua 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 juu. Kamwe, kabili, katatu, gonga, cheers. Kamata studio. Wakati napigwa hiyo gonga na kwa mwingine nyuma hapo namna ile. Twende namna ile. Usihame hapo, gonga tu kwenye meza hiyo na huyu watatu namna ile. Ehe. Together and feel alright.
Hear the children crying.
One love.
Hear the children crying. Saying, give thanks and praise to the Lord, and I will feel
Kamata studio. Haya, naomba maelekezo mnisikie. Jamani, kamata kinywaji chako mkono wa kushoto. Alafu mkono wa kulia chukua hela ya zawadi. Twende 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 twende. Haya, meza hiyo twendeni. Meza hii tuinuke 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 mpaka huko mwisho. Twendeni. Twende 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 twende. Karibuni wageni waalikwa wote. Wapi mama tumsifu? Wapi mama Joy? Mama Alexi Mwanoni, Makinga. Twende, twende, twende.
Ni wakati wa wazazi upande wa bwana harusi. Baba mchungaji, tuongoze. Tuongoze baba mchungaji. Wapi dada? Twende. Haya, gonga cheers, gonga cheers, gonga cheers. Unaanza na chochote hapo. Wale ndugu ambao hawajagonga cheers, twende. Awasiei. Awasiei muze. Wapi mama ya Mavoko? Twende upande huu hapa pembeni. Gonga unaondoka.
Siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Mateso yako ni ya muda tu, Mungu amekuandalia ushindi. Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Ukishagonga unaondoka.
Mungu kama yuwako Siku moja watakusalimia kwa heshima. Leo unaitwa baba, kesho utaitwa baba. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Picha unatembea kwa miguu, kesho utaendesha gari. Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Ukishaweka kinywaji unasimama, unaendelea kusimama. Endelea kucheza, weka chupa yako rudi kucheza. Weka chupa yako rudi ucheze. Sherehe wewe. Msiondoke, msiondoke, msiondoke. Bwana harusi na mke wako nendeni mkakae kidogo. Alafu watu wa Kigoma njoni tucheze. Studio achia. Wakati anapiga kamata, wakati anapiga hii vikundi vya zawadi tunaandika hapa kwa DJ. Achia kitu. Karibuni watu wote mnaopenda hiyo ngoma. Baadaye weka Wasukuma. Wageni waalikwa karibuni, wageni waalikwa karibuni. Karibuni.
Karibuni, sogea katikati, Wasukuma wote karibuni. Twende kazi, achia. Wapi mama Mageni? Twende. Wasukuma oye! Subirini muone huyu kaka anavyocheza. Ndio mnatakiwa mcheze hivyo. Kaka simama hapo katikati. Katikati kabisa. Twende, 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 achia. Arr, kamata. Sherehe oye! Tunataka twende kwenye zawadi zilizobakia. Basi wageni waalikwa, kuna shangazi yake na bwana harusi alichelewa kidogo kwa sababu za hapa na pale, lakini ameshafika. Ninaomba umtambulishe tafadhali. Asante sana, asante sana. Watambulishe vizuri sasa, wako hapa wanaonekana.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 5 2018 wakati tunapeleka begi la kumchukua bibi harusi. Shangazi wapungie mikono. MC, nashukuru sana kwa utambulisho mkuu.
Ninaomba wazazi wote wa bwana harusi, ndugu wote, karibuni mkiongozwa na mablaza na zawadi yenu. Kaka mkubwa, njoo uongoze jahazi hili na baba. Chochote mlicho nacho mkifika hapa mimi nitawapa maiki muongee. Sema, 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 sema. Familia bibi harusi oye! Asante kamata. Wakati wazazi wa bwana harusi wanajipanga, ngoja tuendelee.
Nimekuja na bodyguard. Naomba zawadi zote tulizonazo tumeziandika kwenye barua. Naomba kijana azisome.
Soma.
Bwana Yesu asifiwe. Zifuatazo ni zawadi zilizoandaliwa kwa ajili ya maharusi wetu wa leo.
Nilifikiria risala fupi. Nimeshazoea zifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi. Endelea.
Kuna cheki ya familia ambayo ni shilingi 500,000 pamoja na cheki ya kamati ambayo ni milioni 1. Zote hizo zishakwisha kukabidhiwa kwa bwana na bibi harusi.
Makofi kwao jamani.
Zifuatazo ndizo ambazo zitafuatwa au zitachukuliwa baada ya honeymoon. Kuna mtungi wa gesi wa kilo 30.4 pamoja na jiko la pleti 2, chupa za chai 2, sufuria 38, glasi dazeni 2, jagi 1, sahani 6, miko 6, vijiko vidogo 12, vijiko vikubwa 3, chujio 1, jalo, mifuniko, ungo, mkeka, bakuli 4, kikapu, dinner set, set ya hotpot, beseni kubwa 1, ya kati 1 pamoja na ndogo 1, kisu kimoja, vikombe vya chai 12, vitenge 15, kanga 7, kitambaa kimoja, Mashuka 4 na foronya 8, diaba 2, nesta 1, godoro 1 pamoja na mfagio 1. Na zawadi ya mwisho naomba mkubwa wangu aisemee. Karibu.
Bwana apewe sifa. Watoto wetu, zawadi ya mwisho mahali hapa ni Biblia.
Basi weka hapo chochote. Karibu kama yupo mtu anataka kuwapa hela kutoa pesa katika ndugu ambao mlipita hapo karibuni. Hamna? Wanakuja, naomba dakika moja alafu ndio wazazi wengine. Achia studio. Asante. Familia ya bwana harusi karibuni sasa. Unaanzia hapa, unatoa chochote, unashika mikono namna hii. Ama hela. Ni kama hela ngaho.
Harusi oye! Harusi oye! Bwana mdogo, nataka nikuhakikishie ndoa yako ni ya baraka kupita kawaida. Ni siku ya 50 ya Pentekoste ambayo tumesherehekea kupokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa kwa maneno naamini hata na yenyewe ni ya baraka zaidi.
Uzao mpya.
Kwa niaba ya wanafamilia tuna zawadi ambayo tumeiandaa. Upande wa kaka zako tulikaa tukajadili. Si vizuri mwanze maisha ya kupanga, ni vizuri mwanze na maisha ya kwenu. Tukajadili tukaona ni vizuri tukiwawezesha kuwapa makazi ya kuishi, hata kesho tunajua mtakuwa na familia, itakuwa ni la maana zaidi. Sasa basi, tumejipanga, tumenunua uwanja kama kaka zako, tumeujenga nyumba ya vyumba vitatu na sebule.
Jamani, wapigie makofi hawa watu.
Ni nyumba ya bloko.
Bwana we,
imefika kwenye renta.
Nilikuwa nafikiria imeisha isha.
Na sasa kwa siku ya leo tumeona ni vyema tukukabidhi hati ya nyumba hiyo. Nyumba hiyo tumeijenga katika mkoa mpya wa Geita, na kwa sababu hiyo tunaomba tukukabidhi.
Asante.
Yeah. Na si hivyo tu, kama kaka yako
Kwa kweli ni yenyewe.
Yeah.
Sasa
Sasa kama kaka yako ambaye uko katika familia ya watumishi, nina zawadi yangu binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni uzima wako, ni uzima wa mke wako, ni uzima wa uzao wako mpaka Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Mtakapokuwa Kama umetulia na mke wako, farijianeni kwa neno la Mungu na Mungu awabariki.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Karibu sana baba.
Jamani, msishangae ukaona hii familia mtoto wa kwanza akawa mchungaji, msishangae sana.
Zawadi yetu kwa watoto wetu ni hiyo hapo.
Ndio, asante.
Na mimi kama mzazi mlezi, siwezi mwanangu nikamwacha bila kumnunulia sabuni.
Sawa. Hivi hivi. Amina.
Namnunulia mifuko minne ya simenti ya kuweka leo.
Amina. Jamani, makofi. Mzee, kabla hujatoa hiyo mifuko mine, jamani, muungeni mkono baba, amepambana. Hata kama mmejenga nyumba jamani, hata bukubuku mpeni hata mzee na kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ningependa kumzawadia mama yangu aliyenizalia mume kitu kidogo tu, kidogo sana. Nimenunua gesi ndogo, itamsaidia mama kupika haraka haraka, lakini pia na zawadi ndogo iko humu.
Jamani, makofi. Jamani, mama, zile kuni sasa kuisha, bye bye. Cheza namna ile, vigelegele namna ile. Kamata. Sasa studio.
Sherehe oye! Sherehe oye! Asiyemtunza wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Baba, una maandiko, uchungaji unaanza kukuvamia. Tuendelee.
Naomba nimtunze mama yangu mzaa Chema
Ndio.
na baba yangu mzaa Chema na zawadi ndogo ndogo sana, lakini wataipokea kama tutakavyoitoa.
Amen. Mama Maroha, leta na wewe zawadi yako kwa mama kama nilivyoambiwa. Kwa mama Alphonse, gift yako. Wazazi wa bibi harusi mnaweza kuondoka. Mama, endelea kukaa. Haya, karibu mama Maroha. Vigelegele, vigelegele. Mkononi. Arkamata. Vijana FDC Pasiansi. Vijana Buzuruga. Vijana unga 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 unga. 1 2 3 shusha. Nyie wafanyakazi jipangeni mpige picha. Twende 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 twende. Achia. Weka masebene ya ukweli studio tuokoe muda. Twende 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 twende. Wapi kaka? Ruha moja hii. Twende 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 twende. Aha. Aha. Tigita Mugisha aye ayereka ni shida. Kamata. Twende twende twende. Vijana oye Pasiansi. Vijana Pasiansi oye. Twende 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 twende. Nyamanoro kwaya vijana. Twende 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 twende.
Pasiansi FPCT mashine kubwa. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Wapi mtendaji? Twende, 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 twende. Wapi mama Ailini? Ah, Zambe na moya. Mama missionary. Mama Alex Mwaloni moja. Mama Juni. Hawajui kucheza, wanatembea. Tupiga mziki. 1 2 3 2 3. Hawa baba ni hatari. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Harusi oye! Basi sisi kwa niaba ya wachache tu, lakini ni wengi, sisi ndo wababa wa FPCT Pasiansi, tumeona tumzawadie hii hapa dinner set. Kwake yeye itakuwa kama ukumbusho kwetu.
Wababa kateni na hela hapo. Mheshimiwa Alexi, wekeni na hela, mpeni bwana harusi live zozote zilizopo. Mpeni hela, wanaume wa baba mna hela. Leta hela, leta hela, leta hela. Unayetazama mkanda huu sasa, ni wakati tunaelekea mwishoni kabisa. Nataka nilete kamati ya maandalizi kwa ajili ya kumaliza mambo muhimu yaliyobakia, na wakati tunapoendelea endelea kuenjoy, nataka nikwambie hivi, aliposimama Mungu hakuna chochote kinaweza kusimama kumshinda Mungu, maana Mungu akisema ndio, nobody can say no. Enjoy. Kusema hayo maneno machache, naomba kamati ya maandalizi muingie na baadaye tuendelee. Jamani, wapigie makofi. Shika mikono, shika mikono, shika mikono, weka dua. Twende. Ay. Twende. Wapi mwenyekiti wa wababu? Mama tumsifu. Wapi mwenyekiti wa maombi ya Manoro moja? Twende, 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 kamati ya uinjilisti. Wapi Azori? Mambo mazuri namna ile. Mama Kiringa Maroha, mjomba wa nguvu, mambo mazuri. Kwa kusema hayo maneno machache, unatazama mkanda huu, hawa ndio kamati, ni watu makini sana.
Kwa wakati ukiona watu wanakaa wanakuchangia wanafanikisha kitu chako, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu kabisa. Kamati na watu makini, unaona hata hizi rangi ni zile rangi za Mama Bikira Maria ziko kwenye kamati. Ukiona wazee kama hawa, wazee wa kanisa wako hapa, alikuwa anazuia mapepo yale makubwa makubwa. Na mzee wa fire, mwenyekiti wa bachela mkongo huyu hapa kwenye mambo ya muziki. Kamati, jipigieni makofi kabisa. Sasa niombe kitu kimoja hapo pawe wazi hivi ili kule watu wawaone. Tujaejae hapa. Kamati, nyosheni mikono muwashukuru watu, geukeni kule kwa watu. Ukumbi mzima wapungieni watu mikono. Ukumbi mzima, ukumbi mzima, tuelekee na mbele. Safi kabisa. Kamati, mniruhusu tutambue watu watatu tu. Mmeniruhusu? Aliyekuwa anatunza pesa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Alphonse Edson, katibu wa kamati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Felix Wilbard Mpoze Menya, nimekuwa mhasibu au mtunza fedha za kamati na zile ambazo zimetoka kwa wafadhili, lakini pia nasimama kwa niaba ya mwenyekiti wetu mkuu ambaye kwa wakati hayupo, yupo kwenye majukumu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nitumie nafasi nimalize usaa niseme nini tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mengi ambayo tunayaona hapa ukumbini, tumekunywa mpaka sasa hivi, tunaelekea kula, tunasherehekea, taa nyingi zinawaka, ukumbi umependeza, maharusi wamependeza. Beji yetu hii ina kadi moja ya pongezi kwa niaba ya wanakamati wote, na aliyevaa nguo inafanana na kadi, naomba tafadhali aishike ili wakabidhi. Naomba nitendee heshima kadi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tafadhali mkabidhi hiyo kadi. Mwisho naomba Super Bachelor yuko jirani na mzee mkongwe kuliko wazee wote kwenye kamati, yupo mwingine mzee Kosani. Naomba nichukue nafasi hii tafadhali, Super Bachelor na mzee Kosani na baba pale mzee, naomba tukabidhi hii ni naomba tunyanyue tafadhali tuione, ni zawadi maalum ya kamati. Ina picha ya bibi harusi na bwana harusi na tarehe 20 mwezi wa 5 2018, na pembeni yake kuna bank slip ambayo tumedeposit kiasi cha shilingi milioni 1 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kamati tumewazawadia bwana na bibi harusi shilingi milioni 1 kamili, na FM tutapenda siku tukipata neema ya kutembea tuikute sebuleni.
Sema 6, sema saa 8. Asante. Kabla mjaondoka wanakamati, ni saa 5 sasa tukale. Bwana harusi huyu ana kampuni inadili na mambo ya kupiga picha kama hivi, inaitwa ALPESHA Media Production. Ninaomba mkipata harusi zingine mpe tenda kijana wenu. Wanafanya mambo mengi, wana print t-shirt, wanafanya mambo haya ya video, wanafanya vitu vingi, kuandaa mafaili, vitabu, nini, ni mambo mengi. Kijana amebarikiwa na Mungu, bibi harusi hawezi kulala njaa. Kwa hiyo wageni waalikwa, ALPESHA Media Production wanafanya hiyo kazi. Hao wote unaona wamevaa hizo t-shirt, Alpesha ni kampuni ya huyu bwana. Kwa hiyo naomba mtie moyo, ni kijana anayeanza vizuri. Baba yangu mchungaji Mkua, na kuomba uje hapa mbele. Huyu baba ni wa mwisho kuongea.
Alphonce na mke wako, ndoa sio ndoano kama wanavyosema watu wengine. Ndoa ni chombo cha samani kizuri sana, na chombo chochote cha samani ili kisipoteze usamani wake kinahitaji kutunzwa. Muitunze ndoa yenu, itakuwa mpya kila siku. Lakini kama hamwezi kuijali na kuitunza, itachakaa na itakuwa kuukuu. Yaani ndoa ya mwaka mmoja inakuwa afadhali ndoa ya mzee Peres ya miaka 45. Lakini kama ndoa mtaitunza na kuilinda kila siku, ndoa yenu itakuwa mpya na mtawashawishi watu wengine kama waliosemwa kina Super nini nani nani nani, mtawashawishi mapema sana waingie katika ndoa.
Natamani kuona ndoa njema kwenu yenye baraka na yenye mvuto, na Mungu awabariki sana. Tuombe kwa ajili ya chakula. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, umekuwa nasi tangu asubuhi pilika hizi na shughuli zilipokuwa zikianza na kuendelea. Umetuongoza katika kila jambo, umetuongoza njiani na kutulinda na kututunza, na hata Bwana umekuwa nasi tangu tumekuwepo katika sherehe hii. Mbele yetu kuna chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya matumbo yetu. Mungu wa mbinguni, ukakibariki, ukakitakasa, ukakiponye, kikawafae watumiaji hawa ambao watakwenda kukitumia muda si mrefu. Sante Kristo kwa sababu utakuwa pamoja na sisi katika kula chakula hicho. Naomba yote kwa jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
I could hardly believe it when I heard the news today. I had to come and get it straight from you. They said you were leaving, someone swept your heart away. From the look on your face, I see it's true. So tell me all about it. Tell me about the plans you're making. Oh, tell me one thing more before I go. Tell me, how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? And how am I supposed to carry on when all that I've been living for is gone? Too proud for crying, didn't come here to break down. It's just a dream of mine is coming to an end. And how can I blame you when I built my world around the hope that one day we'd be so much more than friends? I don't want to know the price I'm gonna pay for dreaming. Oh, even now it's more than I can take. Tell me, how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? And how am I supposed to carry on when all that I've been living for is gone?
Ninakabidhi kutaniko hili mikononi mwako, nahitaji ulinzi wako ukawe juu ya kila mmoja. Watakaotembelea vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu, utawaepusha na ajali barabarani. Watakaotembea kwa miguu utawalinda pia. Wafikishe wote nyumbani salama. Wasaidie bibi harusi na bwana harusi katika usiku wa leo, wakuone Mungu ukitembea pamoja nao. Ni kwa jina la Yesu, amen.
Basi maharusi wangu mshuke hapa, wakati dada huyu kutoka familia ya bwana harusi akipiga wimbo hapa. Huo wimbo utapigwa kidogo na maharusi ndio tumemaliza hivyo. Baada ya huo wimbo mnaondoka. Karibu dada yangu.